Kikao cha hoja na Liz Mtuku.
Kama uko tayari niandikie hapo present, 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 nami nitapitia katika dakika kidogo zijazo. Jina langu ni lile lile Liz Mtuku, sijabadilisha. Nilikuambia nikipiga saini nitahakikisha kwamba pia wewe umefahamu. Anyway, ukiwa katika kaunti zote 47 kuanzia pale Mombasa, na by the way kuanzia kesho ni siku ya ASK show, nilikuwa na attend kitambo, nitakwambia baadaye. Na pia kukiwa kule Lamu, ukiwa Kitui, ukifika Nakuru, Laikipia, sijui nikwambie kila moja na frequency, lakini nitakuwa nikikwambia baadaye. Ukikwenda kwenye kurasa zetu pale Radio 47 Facebook utapata frequencies zote pale. Ukifika pale Radio 47 underscore Kenya, pale X unatupata kwa njia iliyo bomba zaidi. Ukifika pale Radio 47 underscore Kenya hapo ndani ya Instagram unatupata kwa njia murwa zaidi, na pia unapata nafasi kuwasiliana nasi kwa 0793047047. Kauli yako siku zote inakubalika. Njia ya moja kwa moja tunazungumza, na hii leo tunaangazia mustakabali wa taifa, wakati ambapo siasa zinachacha tu kwa aina yake, kila pande zikionekana ama kila upande, kuanzia wale wanajiita third force, na leo niko na baadhi ya wale walio ndani ya third force katika stesheni hii. Wapo ange wanasema hawataki lingine, wanataka mabadiliko tu, wakati ambapo upande wa walio ndani ya serikali wanasema kwamba wameboresha kila kitu na Rais William Ruto ameamka na mwamko mpya katika maswala ya ufisadi, ila wengine wanasema sio ufisadi tu, ni kujitafutia umaarufu hapa mbele katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akikosolewa vikali kwa kuendelea kutaja baadhi ya taasisi ambazo ni huru. Hii wiki kadhaa zilizopita alijumuisha maswala ya bunge na kusema wabunge ni wafisadi. Nina wabunge siku hii ya leo pia, nitaendelea kuhakikisha kwamba ninawauliza masuala ya ufisadi. Na pia wiki iliyopita na wakati ambapo tukisherehekea miaka 15 ya katiba, alisema kuwa mahakama amejua kwamba kuna kitu inaitwa jurispesa, yaani mnalipa pesa pale mahakamani, majaji na mambo mengine. Ni yale aliyoibua, ila wale ambao ni washikadau na watu ambao wanafuatilia masuala ya utekelezwaji wa katiba wanasema hiyo sio njia. Ila Rais William Ruto kwa upande wake anasema la hasha, nitaendelea kupigana na ufisadi. Lakini wakati ambapo pia tunashuhudia vita dhidi ya ufisadi, baadhi ya magavana, baadhi ya waliokuwa magavana tumewaona kizimbani katika masuala ya kandarasi, masuala ya ufisadi. Kumbuka wiki ama miezi kadhaa iliyopita bunge lile la kitaifa lilipitisha sheria kuhusiana na masuala ya conflict of interest, na ni kitu ambacho kilitiwa saini miongoni mwa mengine, na kwa sasa tumeona the law is biting, japo wale ambao wanajipata katika masuala hayo wanasema ni siasa tu. Na studioni kwa mara ya kwanza ninaye mbunge wa Funyula, anafahamika kama Oundo Mudenyo, mmoja wa wale wabunge ambao ninajua very fierce when it comes to law making and the process pale bungeni. Karibu sana studioni.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa nawe siku hii ya leo.
Pia mimi nimefurahi kupata hapa siku ya leo baada ya kukutana naye nyumbani na watu nakutana naye bungeni kila siku.
Hapa ndipo katika Mfahamu Kiongozi. Pale nyumbani nilikuja nilifurahi zaidi, na pale bungeni katika masuala ya utunzi wa sheria. Na dakika 2 zijazo mbunge wa Central Imenti anafahamika kama Moses Kirima anastahili kuingia. Ameniambia hapo kwa hapa hapa kwenye msongamano wa magari ama ukipenda traffic, lakini dakika kidogo zijazo atakuwepo hapa. Rais William Ruto ameamka na njia mpya ya kutaja zile taasisi na kusema kwamba yupo ange na yupo tayari kupigana na masuala ya ufisadi. Kwanza tuanzie kwenye bunge. Bunge lile ni la wafisadi? Manake upo ndani.
Wafisadi ina sura mbili.
Ehe.
Kuna yule wa kupea na kuna yule wa kupokea.
Mhm.
Wao wote ni wafisadi.
Mhm.
Rais amesema ana raw intelligence.
Yes.
Raw intelligence. Anajua ni nani anachukua hongo, anajua ni nani anapeana hongo. Tunamuomba tu, tunamuuliza asije mtu akuropoka vile vitu ambazo hana haja ya kutimiza mpaka mwisho.
Mhm.
Anawajua, apeleke kwa EACC, apeleke kwa DCI, wale wafisadi wa bunge wapeleke kotini, washtakiwe, wahukumiwe Sheria ichukue mkondo wake.
Mhm.
Na asipofanya hivyo, basi tutajua tu ni siasa zake za kawaida, mambo yake ya kuamka tu na kuongea mambo ambao hana ukweli wao.
Mhm.
Wewe tumemzoea kusema mambo ambayo anajua hana nia ya kutimiza.
Rais William Ruto, ninajua wewe ni wa chama cha ODM, lakini katika ule mkutano wenu alisema kwamba bunge limekuwa bunge la wale ambao wanachukua hongo, kwa lugha ya Kizungu alisema ni extortionist, na wale wabunge walikuwa tu wameketi kwa kusikiza. Wakati ambapo mnatajwa miaka 15 baadaye ya katiba, mnatajwa katika maswala ya ufisadi na mnaketi tu,
Kwa kizungu huanga tunasema that's the tragedy of our times. Mimi sikuwepo kwa mkutano kwa sababu sikuwa nchini. Hata kama ningekuwa nchini singeenda huo mkutano, kwa sababu mimi siamini hii kitu inaitwa broad based government, kwa sababu ni kinyume ya katiba na pia haisaidii Mkenya kwa vyovyote vile.
mbona? Ala? Ehe. Mhm.
Ndio maana mimi sikuenda.
Mhm.
Hii mambo ya kugandamiza bunge haijaanza na Ruto, ilianza na Uhuru Kenyatta.
Mhm.
Unakumbuka kuna wakati mmoja Mutahi Ngunyi alitumia hii maneno tyranny of numbers kuonyesha kuwa yeyote ambayo yuko rais, ile haja tu ako nayo peke yake ni hakikisha kuna bunge wengi upande wake, na kishafika hapo anaweza tumia bunge vyovyote vile anavyotaka.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wabunge wanakosa kuwa wabunge wa kitaifa ambao wanawakilisha wananchi wao, wanakuwa wabunge wa rais.
Mhm. Yes.
Sasa akifika hapo ana uhuru, ana kikejeli kutukana wabunge vyovyote vile anavyotaka, chochote hawezi chochote kufanya chochote, kwa sababu labda wanajuana wenyewe kwa wenyewe.
Ehe. Mhm. Umesema imani yako ndani ya broad based haiko.
Kwa katiba hakuna kitu inaitwa broad based.
Ni ushirikiano wa kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele. Maanake wakati Raila Odinga akija pamoja na Rais William Ruto, alisema kwamba the country was at a verge ya kuharibika na hawangeruhusu the country to go to the dogs. Karibu sana Mheshimiwa Kirima katika studio hii.
Asante, asante, asante. Asante Liz.
Inafahamika kama Radio 47, hapa ndipo.
Asante Liz.
And tunajivunia kwamba this is one of the best stations we have in Africa.
Asante.
And I know you can see. Anyway.
I can see they look very modern.
Karibu sana studioni.
Asante, asante, asante sana.
Mhm.
Vile nimekuta mkiendelea na amape, nimefurahia kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja station yenu.
Yes. Mhm.
Nimetembea nyingi and this one is one of the most modern radio stations and it's well set.
Ehe. Bado hujaona kama hii. Na bado. Thank you so much.
And thank you.
Nitaanza kwa kuuliza lile swali ambalo nimemuuliza kuhusiana na masuala ya ufisadi ambayo Rais William Ruto amesema kwamba imeanza and he is not going back when it comes to fighting corruption. Na wakati ambapo anazungumzia masuala ya ufisadi, ametaja kikamilifu kwamba bunge ni bunge ambalo limejaa wafisadi, watu ambao wanachukua hongo hata kupitisha miswada. Wakati ambapo unasikia masuala kama haya.
Kwanza ni salamu kwa Wakenya wale wananisikiza, zaidi watu wa constituency yangu inaitwa Central Imenti na wale wanatusikiza nje ya Central Imenti.
Mhm. Ehe. Yes.
Hilo ni swali ya maana na ya muhimu kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya tangu tupate uhuru kutoka kwa mkoloni,
Yes. Mhm.
ulaji wa rushwa ni ndonda sugu na si kitu kigeni kwa sisi.
Mhm. Mhm.
Hata tukiwa watoto wadogo tulikuwa tukisikia hiyo lugha ya ufisadi.
Ufisadi. Mhm.
Na kusema kweli, pale tumekulia vijijini,
Mhm. Yes.
ungesikia huyu mtu ametajirika kwa sababu amekuwa akiongoza shirika la kahawa, amekuwa akiongoza shirika la majani chai, ama amekuwa akiongoza shirika la pamba, na yeye amekula pesa ya wananchi, ndio unaona yeye ni tajiri, ama amejenga nyumba mzuri, ana shamba kubwa, ama watoto wake wanasomea mashule makubwa.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo kwa yule mtu amezaliwa Kenya na kwanza amekulia katika rural areas, hilo si jambo geni jina corruption.
Yes. Mhm. Yes.
Then hiyo corruption, unajua corruption is In different categories.
Yes.
Kuna corruption hii tunakuta polisi kwa barabara anapatiwa shilingi 50 ili upite gari ikiwa na makosa ama ukiwa umebeba zaidi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Najua hiyo inaitwa corruption.
Aha.
Kuna corruption ile kubwa kubwa kama ile tumesikia ya Goldenberg ama Triton, vitu kubwa kama hizo hizo hizo, na unasikia hiyo ni sasa ni corruption of the highest level.
Mhm.
Na kuna hii corruption nyingine nayo, hii inafanywa na sabuni sana, kwanza hii ya procurement, whereby tuseme watu wawili, watatu, wanne wamefanya application ya kufanya kazi,
Yes. Ehe.
na nyinyi mmefanya application ya kufanya contract ama kandarasi, kuna yule amequalify na yule aweza kufanya hiyo kazi zaidi, na hata yaweza kuwa quotations yake ameweka pesa ndogo, lakini sasa yule ana uwezo ama influence, anakuja anapatia yule procurement officer, anampatia pesa ili apatiwe hiyo kazi badala ya the right person who is supposed to be given.
Ehe. Ehe. Ndiye anapewa.
That's also another form of corruption.
Mhm.
Then there is another mega corruptions which we are hearing kama sahi, kama hii tuseme ya SHA ya madaktari. Sisi sote tumetoa pesa, tumekatwa pesa kubwa.
Mhm.
Kama mjumbe, my colleague here, huko mbunge tuko tunakatwa zaidi ya over that 6,000 shillings per month na per month.
Mhm. Mhm.
And in addition to that, unajua sisi tuna medical cover na yet tunakatwa pesa, na hiyo pesa ikikatwa sasa tunasikia inalipa hospitali ambazo haziko, they have not been existing, and na zingine they have been existing lakini they have been exaggerating the claims.
Cover. Ehe. Aha. Ehe.
So hiyo ni corruption of the highest order, where you hear that services are being paid for but the provider of the service does not exist.
Mhm.
Najua that's another form of corruption and a big one.
And a big one.
There has me, kuna corruption nyingi. Sasa shule tuseme kama capitation, unasikia kuna shule 136 ambazo zime kuwa zikipatiwa capitation haziko.
Lakini hazipo. Shida hapa ndipo tukiangazia mengi kuhusiana na mustakabali wa taifa wakati ambapo mambo mbalimbali yanatendeka. Nitarejea kwako Mheshimiwa Kirima kuhusiana na swala hilo hilo la ufisadi. Kuna jambo ambalo you are driving to na ningependa hapo ndio ningependa kukukamatia kusikia kama ufisadi sasa tufike kwa kiwango cha bunge.
Sasa ukisikia maneno kama yale nimekutajia, kama hiyo ya shule capitation, kama hiyo ya SHA, unaona hiyo ni corruption kubwa sana sana sana, ambayo kama hiyo ya capitation, kuna institutions zinalipwa pesa na hizo institutions haziko na wanafunzi hawako, na wale wako zile zina wanafunzi na zina exist hazipati.
Ehe, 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 ehe.
So that's also another form of corruption whereby you create a body or an institution to be a beneficiary of the public funds, and that body is just created in the air.
Corruption.
It does not exist.
Mhm.
So what I'm finding very interesting is that huu ufisadi ukiuangalia kwa makini si kwa level moja, ni kama Wakenya wamezaliwa wakiwa na ufisadi ndani yao kwa damu, na ni ngumu sana kupigana nayo mpaka umalize, isipokuwa kama tuifanya kama vile Israeli imefanya.
Mhm.
Sababu ukienda Israeli, mtu akikufanyia kazi mzuri, umeandikiwa hapo, lazima umwambie asanti.
Mhm.
You must give the person a tip.
Mhm.
Kama hata ni hoteli amekupatia chai sawa sawa, unaandikiwa hapo tip $1 ama $2, and then tea $3, something like that, which means they have legalized the giving.
Mhm. Mhm. Mhm.
So here in Kenya, that's a very interesting scenario, because hata kama wewe mtu amekufanyia kazi na hata kukuitisha kitu mbele, kama ni title unaenda kuchukua kwa land, sababu kama mimi nimeenda kuchukua title, nimeona wengine wakichukua title land ndindi kwa land.
Mhm. Mhm.
Sasa ukitoka unaona umeweka mkono kwa mfuko, umetoa 2,000, unamwambia Liz, asante sana kwa ile kazi Umenifanyia. You see, that's also a form of corruption because you see that person is being paid. Huyu
Tipping is so different na swala la ufisadi.
analipwa mshahara na serikali.
Ehe.
Kwa nini unamtipu na analipwa?
Ila ni wewe umeamua kumwambia asante, hakukuomba.
Sasa hii asanti ndio nakuambia iko kwa damu yetu. Sasa mpaka tunafanya watu wanaitisha asanti hata mbele hawajafanya kazi. Mtu anakuuliza, na hili kazi nikikufanyia ili asanti utaniambia ni nini? So you see now,
Ehe. Ninajua akubaliane na hilo.
Sikubaliani naye hata kidogo, sikubaliani na mwenzangu hata kidogo.
Ehe.
Cha jambo la muhimu sana, hakuna Mkenya anazaliwa akiwa mfisadi. Hakuna, nobody is born corrupt. Hii ni mazoea tunaiga tukiwa watu wakubwa. Kwa hivyo kusema watu wa Kenya by nature wako corrupt, hapana, sikubali.
Do you agree with mheshimiwa kwamba hii tipping na hii kusema asante ndio inachangia tunafika katika masuala ya ufisadi kama ambayo Rais William Ruto alisema hata wabunge waliitisha 10 million ndo wakwende wapeleke kule bungeni mkapitishe? Ilikuwa which bill?
Wacha jambo la kwanza,
hiyo ni anti
Anti
money laundering.
money laundering bill.
money yes.
Jambo la muhimu sana, kupeana, usiambiwe ni utajiri. Kupeana si hongo. Vile kweli amesema, wewe umeshuka katika barabara, katika stage, mtu anakuambia nikusaidie kubeba. Akifika pahali labda ameingia matatu ingine na ule yako nayo haitoshi, ni is natural human nature.
Yes.
Tambia, ndugu yangu tumesaidiana na wewe, tumetoka mbali, basi wacha nikusaidie tuelekee mbele.
Ehe.
Ukienda katika pahali pa kuburudika, umenunua chupa yako mbili, amekununulia mbili, naturally ni ya kurudisha mkono.
Ehe.
Ile ufisadi ambao tunaongea kuhusu ni ile ufisadi unaitisha ndio ufanye kazi ambayo inafaa ufanye. Kwa mfano, kama we ni daktari, nikikuja kwako kunitibu, baada ya mimi ya kulipa ile pesa ambayo nafaa nilipe, kuniuliza tena nikupatie pesa ingine ndio ufanye kazi fulani, sasa ni ufisadi. Liz, acha nikwambie leo, kuna hii project ya last mile connectivity. Kweli tumefanya kila kitu, mapping kila kitu. Sasa siku ya leo, one of the staff wa contractor ananipigia simu, mheshimiwa, kama unataka tuharakishe kazi yako, tupatie pesa tujisaidie nayo.
Ehe.
Now that's pure corruption. Serikali imelipa, tumelipa matching fund, pesa imetoka FDB, kila kitu kwa tayari, lakini sasa contractor na mafundi wake wanapiga tu chenga hapa na pale. Sasa hiyo ni corruption. Sasa hii corruption ambayo rais alisema, ambayo mwenzangu is trying to skirt around kukataa kujibu, ndio mimi nasema kweli, ama kama ana ushahidi, anajua wale ambao waliitisha hongo, anajua nani alipewa hongo, nani alipewa hongo ndio afanye kitu fulani. Hiyo ni lazima aseme wazi.
Ehe.
Hapo niko hata hapo mimi na support mwenzangu vile anasema, kwa sababu rais mwenyewe alituambia hivi na mwenzangu hakuwa hapo, hata sikumuona hiyo siku, sijui hata alisikia hiyo maneno wapi.
Singekuja.
Amesema yeye sio story ya broad based, alisikia huko kwa mitandao.
Hii si mambo ya Mrondi, ni pinchi tulikuwa tumeitwa ya chama ile amechaguliwa na ile nimechaguliwa. Yeye ni wa Ford Kenya, yeye ni wa ODM, mimi ni wa UDA.
Na zote. Ehe. Ehe.
Sasa tulikuwa tumeitwa kama pinji ya wajumbe.
Ehe.
Na lakini yeye maybe ali hiyo overslept.
Kwamba ni sharti maswala ya ufisadi kuangaziwa kikamilifu, lakini pia kumbuka yapo maswala mengine mengi zaidi, likiwa swala la lile ama wale maaskari ama forces kutoka taifa lile la Jubaland, na wengi wanasema, viongozi wa Mandera wanasema it's tough, it's tough and they need the government to do something. But kabla sijafika huko, kuna huyu anasema na kupata poa zaidi Huku nikiwa Nakuru na huku niko ndani hai Radio 47, hapa ndipo balozi na wengine. Ninafurahia zaidi na siku hii ya leo ninauliza iwapo Rais William Ruto na wengine wapo kweli kiukweli wana nia ya kupigana na ufisadi. Liz Mutuku, hujambo? Nisalimie waheshimiwa studioni, lakini mimi nasema hiyo umesema must go ni yako wewe, wacha hiyo mchezo. Ukiandika kitu ambacho hakihusiani na mada, mimi nitaacha tu kusoma na nisonge mbele. Siwezi kukusaidia kwa ajenda yako, nitakusaidia kwa ajenda ambayo itasaidia wananchi wote. Lakini nimesema nipo studioni naye mbunge Oundo Mudenyo kutoka kule Funyula, na pia yupo mbunge Moses Kirima kutoka kule Imenti Central. Karibu sana wote kwa pamoja. Tunasonga mbele kwa namna hiyo, lakini nilikuwa katika swala hili la ufisadi.
Yes.
Na alikuwa amesema Rais William Ruto, alikuwa amesema mheshimiwa kwamba yeye angekubaliana na yale yalikuwa yamesemwa na Rais William Ruto na angekuja katika mkutano huo. Lakini nikawa nikijiuliza, in the midst of all these talks, is this fight against corruption genuine?
Liz, as I was trying, vile nilikuwa najaribu kujibu hiyo swali, nilikuwa hapo rais akisema mambo ya ufisadi na vile yeye amekasirika. Na mimi natoa ilani kwa Wakenya wote. Lazima tusaidie rais na tusaidie viongozi wa serikali kupigana na ufisadi. Rais hawezi kuweza kupigana na ufisadi pekee, kwa sababu hata yeye akipigana na ufisadi hapa juu, huku chini ufisadi unakithiri. Hata akipigana na ufisadi hapa juu, hapa katikati ufisadi unakithiri. Ni wote maofficers. Na hata tukiachia Anti-Corruption Authority pekee haitaweza kumalizana na ufisadi, kwa sababu ukiangalia Anti-Corruption Authority inaangalia ufisadi hule humekuwa highlighted by the Auditor Controller of whatever, Auditor General, ndio wanaongea juu yake zaidi, ama ile ripoti imepigwa. Kwa hivyo ufisadi lazima tujitolee sisi kama Wakenya, tuseme hatutaki ufisadi. Hakuna njia ingine. Na hapa kama rais alisema wajumbe ni wafisadi, kusema kweli rais kuna kitu alisema nikasikia, kuna kitu anajua. Alisema yeye ni consumer
Wa raw intelligence.
wa raw data, raw intelligent data. Kwa hivyo ana uwezo wa kupata information kutoka kwa officers wake wa NIS and DCI na wale wote wanahusika na kufanya uchunguzi wa maneno. Kwa hivyo yeye akisema hivyo, ni kumaanisha kwamba ameambiwa ni fulani na fulani na ndio wanafanya hii ufisadi. Kwa hivyo ukisikia akisema kuna ufisadi iko. Na hii ufisadi naye nataka lisi tuelewane kitu moja. Kama wabunge kuna wale wanatuongoza katika bunge, machairman, vice chairman na hao viongozi wa bunge ndani, tuseme majority leader, minority leader, whips na hao wengine wote. Kwa hivyo rais akisema anajua very well si mjumbe wa kawaida kama mimi.
Don't you think president angesema tu Kirima mwingine na mwingine hawa wanashiriki ufisadi na forward the reports to the relevant authorities?
Unajua rais ni mkubwa wa nchi. Hawezi kutaja mtu fulani aseme wewe na wewe unahusika, kwa sababu hata uchunguzi na Yeah, he has raw data, but you see there must be some statement and there must be some investigation done in one way or the other, because the moment you say so and so, Kirima or Oundo, you are involved in this and this and this, and you are telling the public, that's not fair, because you are condemning with you are condemning the person without being heard.
He has raw data.
And you know, in Kenya there is what we call ours is adversarial system of on government, whereby you are to be first to be given an opportunity to be heard before you are convicted.
Niruhusu nimlete Mheshimiwa Oundo kuhusiana na hilo hilo. Anasema kwamba ni kweli Rais William Ruto ako na information and intelligence kuhusiana na hili, ila lazima kila mtu apitie njia ambayo inastahili ili kuweza endapo atapatikana na makosa. Lakini wengi wanashangaa, mbona aje basi kutangaza? Isiwe iweje, mbona hakuanza kwa kuanza kuforward kwa the relevant authority if really we are fighting with corruption?
Wajua shida ya rais na watu ambao wandani wake ni mambo ya kuchange goalposts. Hypocrisy of the highest order.
Yes.
When President Uhuru Kenyatta alisema hataapisha Wale majudges, kwa sababu alikuwa na raw intelligence, Ruto na group yake ilimuita clueless, rudderless, inani what all the adjectives.
Yes, I remember.
Sasa yes, people, Kenya should not have a short memory. Tukumbuke kila mtu alisema we must hold them to account.
Umesema wajinga waliisha Kenya.
Waliisha kitambo. President Ruto alianza kusema mambo ya ufisadi wa bunge akiwa Homa Bay, na ni karibu mwezi zaidi imeisha, na alisema ana consumer wa raw data. Kwa wakati huo alipokuwa anasema wabunge ni wafisadi, alipokuwa anasema Senate ni wafisadi, alikuwa na raw data tayari. Kama umepewa pesa, yule amekupatia pesa, ana evidence amekupatia pesa. Umechukua pesa na CCTV kamera ziko kila pahali, kama alikuletea bunge ziko kila pahali, alifanya nini ziko kila pahali. Sasa what is are you waiting for? Mwezi mmoja zaidi, haja kuchukua hii pesa jana. Anti-Money Laundering Act tulipitisha mwaka jana ama mwaka huu ukianza, na sasa hiyo siku zote unataka kuchukua mwaka ngapi?
Ndikuwa mwezi wa 5.
Sasa kusema tu kweli, ile rais alifanya hiyo statement, alisema Homa Bay, alisema Karen Leadership Center. Sisi tunaona ni siasa ya kudivert. Wajua kuna hii story, sema huyu ni mwizi, sasa wafuate the wrong person, na hiyo mwizi umebaki hapo. Nakumbuka sisi tunatoka Western, mimi natoka kwa Lake Victoria, na tukwanga tunasema hili jambo, samaki inaoza kuanzia wapi? Kwa kichwa. Sasa kama kuna ufisadi, bas yule anapeana.
Umesema rais ana point huku lakini shida iko huku.
Shida iko pande nyingine.
Mheshimiwa Kirima, wakati ambapo tunaruhusu kutaja tu, pasi kutaja na kuelekeza.
Yes. Unajua rais ni, in Kenya we have three arms of government.
Yes.
We have the judiciary, the executive and parliament.
Yes.
Sisi kama parliament ndio rais amesema nyinyi watu wa parliament muko corrupt. But you see there is an intertwined, we are intertwined because you see kama executive, rais akiwa huko kama kiongozi wa nchi ni kiongozi wa chama fulani kinaitwa UDA. Na hawa ndio UDA. Ukienda mbunge utakuta wale wanaongoza katika hiyo chama pia ndio viongozi wa mbunge ndani. Kwa hivyo huwezi kutofautisha sana. Na sasa rais kama kiongozi wa nchi executive akisema mbunge mko corrupt, he is dealing now with a different arm of government institution altogether, which has its own machinery and procedure of how, if you are found to be corrupt, how you are supposed to be dealt with.
Arm of government.
Hata kama sheria ndani ya Kenya ni moja, lakini kama executive akisema nyinyi mko corrupt, ni njia gani mtatumia ya kuonyesha mko corrupt ama hamko corrupt? Mimi nasema njia ni hii. Rais aitwa mbunge kama ile siku tunaitana, kwa sababu kuna ile siku tunaita executive ama abana mbunge formal, akuje hapo aulizwe maswali na ajibu, kwa sababu hata tukiteta sisi pekee tukiwa mbunge, kama ile siku tuliteta tukisema Tuliteta tukisema sisi tumeitwa corrupt,
Formal ama informal? Mliteta na bado mnaendelea kuteta. And yet you stood with the president.
tumeharibiwa jina, mambo yetu imeharibika huko chini, wananchi wala tunaongoza wanatuita corrupt. Unajua tuliteta na hiyo mambo ikaishia hapo, na yale rais alikuwa amesema still iko tu. Kwa the best thing ni tupate nafasi ya kumuita rais akuje I expound on these issues, whoever is culpable deal with the problem, kwa sababu kama anasema ni elfu milioni 10, because that's what he mentioned.
Alimention hiyo kwa National Assembly.
Yeah, 150 million.
Na kule kwingine akasema kuna 150.
So kama ni milioni 10, najua milioni 10 kusema ukweli kwa mbunge ya watu karibu mia, elfu mia, watu 400, 10,000 ni you see, that's very little money to be tarnished with at all costs.
Niliona hesabu ni 28,000 hapo hivyo. Lakini in short alikuwa anasema mnachukua pesa ili kupitisha miswada badala ya kufanya ile kazi ambayo mnahitajika.
Sasa unajua, you know why I feel offended? Kama mimi hiyo anti money laundering bill, I sat in that parliament mwenyewe mpaka saa 4 usiku. Sasa kama nilikuwa napeleka wengine kasi wakiwa wamekula pesa, mi sikuwa nikijua. Mi I thought that we are doing our normal, our common duties.
Do you think kwamba mnastahili kuja in an informal or formal meeting katika hili swala?
Jambo la kwanza nataka tu correct mwenzangu, katika kwa mujibu wa katiba, rais anaweza kuja bunge kwa hiari yake.
Bunge haina uwezo wa kusummon rais kuja. Yule mtu bunge ina uwezo wa kusummon kuja ni mawaziri. Ndio maana tulibadilisha standing order, tukasema mawaziri watakuwa nakuja once in a while katika bunge kuongea na sisi.
Hapo ni sawa.
Rais anakuja akifungua bunge, akipeana the annual State of the Nation address, na akitaka tu akiwa anataka chochote cha kusema. Kusema tu kweli, hili ni jambo ambalo mimi naona there is no need to belabor the point. Kama rais ni mcha Mungu, kama rais is serious, isije kama saraka zake za kawaida, achukue hayo majina fulani na fulani, alitisha hongo siku fulani, akapewa hiyo pesa, na sasa hii ndio information. Kwa sababu sheria inakubalia yeyote yule to become a whistleblower. Sheria inakubalia yeyote yule ku become a complainant. Sheria inakubalia mtu yeyote yule kuwa witness katika kesi yoyote. Kama president ana ushahidi, hata siwe na ushahidi, aambie tu watu wa EACC na DCI, nimeambiwa fulani na fulani, mbunge fulani fulani, senator fulani fulani ni mfisadi. Fanyeni uchunguzi na msichukue siku zaidi ya mwezi mmoja ama wiki tatu, wacha sheria ichukue mkondo wake.
Okay.
Asipofanya hivyo, we'll just take it as usual, stori zake za jaba.
Kuna huyu anasema angalieni hili huku Facebook. Kuna mwingine anasema ninafurahia zaidi mjadala huu na ninashangaa kama kweli tutawahi pigana na hili swala la ufisadi. Wana mitambo, kuna wale wanasema Kisumu kidogo kunahitaji kuangaliwa na kwingineko. Lakini nikija hapa kwenye 2204 kuna huyu anasema naitwa Isaac Makoi from Kericho County. Nasema kweli rais angemention watu ambao ni wafisadi kuliko kusema bunge ni nzima ni fisadi. Kuna huyu anasema Alois Barasa kutoka kule amesema Okiludi, tunachotaka ni rais kufanya hao wataje washtakiwe kwa pamoja na wafungwe, sio kutaja tu. How's the day? Hi Lizzy Mutuku, ni Brayo kutoka Meru. Salimia waheshimiwa na waulize, waambie wasichukue mlungula bungeni. Huyo MP wa Imenti anaongea ukweli kabisa. Ikiwaangamiza ufisadi lazima tushikane kwa pamoja. Kuna huyo anasema ufisadi utaishaje kama hata miswada ya rais yote hupita bungeni bila kupingwa? Pia mbona lazima upinzani wa kukashifu makosa ambayo ni yapo serikalini. Lizzy Joseph Wanjala kutoka Kitale, tupo ndani. Miongoni mwa wengine, niruhusu nipokee simu hata mbili, wasiseme niliwaacha nyuma. Kwa 0793047 Radio 47 hello.
Halo, Radio 47.
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi? Twende kazi.
Amempata mzee Wekutu nikiwa maeneo na Ngilikona.
Karibu sana mzee Wekutu.
Mimi ni swali tu nataka kuuliza.
Yes.
Je, serikali yetu iko tayari kupambana na mambo na ufisadi ama ni porojo kwa Wakenya?
Swali nzuri tu.
Swali la pili, hao wabunge wetu tuliwapigia kura, tutakujaje tuamini kana kwamba hawachukui hongo?
Ehe, wako hapa watajibu.
Asante, ni mzee Wekutu nikiwa maeneo na Ngilikona.
Karibu sana mzee Wekutu, amesema ataamini aje amchukui hongo. Radio 47 hello.
Mambo vipi Liz Mutuku?
Poa sana, nashukuru zaidi. Karibu sana, twende kazi.
Ni Darius.
Ehe. Upo hapo ama umepotea jamani? Alright. Kama imekushinda kidogo tunasonga nalo, mwingine anapata nafasi, sisi pamoja. Nachukua simu mbili tu kisha tusonge mbele na wengine. Radio 47 hello.
Halo, Radio 47, ni Willis Mutuku, hujambo?
Si jambo.
Halo, Radio 47.
Ehe.
Mesha Kamoti kutoka hapa Checkpoint.
Karibu sana.
Mimi nataka kusema hivi. Mzazi ukiwa unaelekeza watoto wako kwa njia mbaya, baadaye unakuja kulaumu watoto, sababu ha wabunge tunawajua in and out.
Ehe.
Na chanzo cha hawa wabunge kuwa kula mrungura ni rais mwenyewe.
Ehe.
Kitu ya kwanza tuambie, kuimpeach Gachagua alipewa pesa ngapi wakaforce mpaka Gachagua akatolewa nje?
Ndio hawa watakwambia tu saa hizi.
Miswada ambazo wanapitisha bungeni ni zile miswada ambazo hazifai wananchi, alafu Wanapewa pesa kwa kupitisha hiyo miswada, yani hakuna kupinga. So sisi raia, ile kitu ambayo tuliwatuma kwenda kufanya kule bungeni hawafanyi, wanafanya kwa hiari, kwa niaba ya rais. Wameambiwa mkipitisha nitawapea pesa kiwango fulani, lakini mwananchi aendelee kutaabika. Shukrani.
Asante sana. Amesema kwamba nyinyi mmekuwa mkikula, sasa ndio hiyo time. Radio 47, hello.
Hello Radio 47.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Ni Didarius Kipkosgei kutoka Kapsabet.
Karibu sana Didarius.
Mi nasema kwamba hii ufisadi inaanza na hao wanasiasa wenyewe.
Ehe.
Kwa hivyo wanafaa kurekebisha kwanza, kwa sababu wao ndio wafisadi sana.
Wamekusikia.
Lakini siaseme tu kwa wafisadi namna gani?
Radio 47, hello.
Waache kutuonea
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Boni kutoka Kakamega.
Karibu sana Boni.
Sasa unajua mambo ya ufisadi imezidi Kenya.
Yes.
Sasa niulizie wageni wetu wa leo, mbona mtu akiwa na ufisadi na akiwa kwa serikali anatetewa na serikali?
Mtu akiwa kwa mfisadi anatetewa na serikali. Anyway, hayo ndiyo maswali ambayo hapo miswada kama finance bill kumekuwa kutolewa kwa Gachagua miongoni mwa mengine, na Rais William Ruto wakati huu amefika akawanyoshea kidole. Imani yenu mnahisi imepotea kabisa kwa Wakenya
kabisa.
Kabisa. Jambo la kwanza tena la muhimu sana, nataka kuchangia hoja mbili zimetoka hapo.
Yes.
Jambo la kwanza, mpigaji simu kutoka Kapsabet amesema wanasiasa ni wafisadi.
Yes. Mnaongoza.
Mwanasiasa mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya ni rais.
Kwa hivyo mko pamoja na yeye.
Sasa tuko pamoja.
Aha.
Yeye ndio mfisadi wa kwanza na sisi tunafuatia. Kwa sababu pesa ambayo tunapewa inatoka kwa serikali. Nani saa hizi anasimamia serikali ni rais. Kwa hivyo ni pesa ndiyo anapeana ndio itufikie. Jambo la pili ambalo pia limeulizwa hapa, tutajuaje mbunge si mfisadi? Next time, siku ingine kukiwa na hoja ama mswada bila ambayo iko contentious, pigia mbunge wako, ambia mbunge wako nataka uende upige kura na aina hii. Akikataa kupiga vile umemwambia, sasa jua huyo amechukua hongo kutoka kwa rais.
Hapo lakini mimi sikubaliani na mheshimiwa bila anasema kwamba rais ndiye mfisadi mkuu. Kwa sababu kama rais ni mfisadi mkuu, basi angetokea kwa ma TV na kwa raia kuambia watu kuna corruption.
Ehe.
Sababu angesimamisha tu mwenyewe.
Ehe.
Kama angekuwa ndiye mkuu angesimamisha mwenyewe. Ukiona akitokea kusema kuna corruption, it means that kuna mambo inaendelea ambayo wale maofisa wako chini yake ndio wanaendelea na hiyo maneno na imemfikia, ama kuna uchunguzi umefanywa umemfikia yeye kwamba kuna corruption inaendelea, na ndio inamfanya aseme nyinyi kama wajumbe waacheni corruption. Lakini makosa yale yako kubwa ni kwamba sisi zote hata wale wako innocent, kama vile nimekuambia mambo ya anti-laundering bill. Sasa kama hiyo, mimi nilikuwa mbunge, hata sikuwa nikijua kama kuna pesa imepeanwa. Na tukapiga kura na sikupata haki ya Mungu hata ndururu. That one I can swear.
Umesikia tu hivi majuzi.
But you see, nimesikia tukiwa Karen ati kwamba kuna pesa ilipatiana. Hata nilistuka. Rais alipotuuliza na nyinyi mlipata, I was the first kusema hatukupata hatukupata chochote.
Chochote.
So hata rais ni information yanapelekewa. Kwa hivyo kile nitaomba, hatuwezi kumuita mfisadi mkuu kama rais. Yeye yaweza kuwa vile wananchi wanasema, lakini tunasemanga kwa mila yetu kama huko Meru, ukitaka kushika mwizi tuma yule mtu ameiba hapo mbeleni, sababu
Yaani mwizi anashika mwizi mwenzake.
Mwizi mwingine.
ndiye anajua staili zote za kushika mwizi. Lakini sasa kama hii ya rais na ndiye anakuja kutuambia, ni kusema yeye amepelekewa information na hajashika mwizi.
Bali na bunge, rais pia wakati wa kusherehekea miaka 15 ya katiba alitaja swala la juris pesa, kumaanisha kwamba na Raila Odinga akiwa Homa Bay pia alisema you don't need even to hire a lawyer.
Yeah.
You need to just pay a magistrate. Na ni Koome, Martha Koome, Chief Justice alisema ni vibaya sana, maanake wanapakwa tope. Wale ambao ni maspika wa mabunge yenu mawili wa Kenya mpaka wale wanangoja statement kuhusiana na yale ambayo walitaja kuhusiana na hilo. Lakini nikawa nikifikiria Endapo tutaruhusu the name calling za both those arms of government, that is judiciary and parliament, where does it leave the confidence ya mwananchi tu?
Liz, there we have a problem in Kenya before my colleague answers. The problem we have in Kenya is what we call excess expanded democracy, whereby somebody wake up and talk what he want without measuring the effect of the ones, yale mambo inatoka kwa kinywa chake. Kwa sababu kama rais akisema Julius pesa, na sasa you don't need to hire an advocate because you have money.
Raila alisema vile tukiwa Kisumu, Homa Bay.
Homa Bay. I'm still getting it to be worrying statement because yule mtu ana pesa ya kumbribe magistrate ama judge, ni kusema yeye atapata haki.
It's a very worrying statement. Does it is risking the erosion of confidence kwa zile institution?
The erosion of confidence with the judiciary, yet we know very well that the judiciary is an arbiter, is an arbitrator between the parties, the ones who feel aggrieved. Now, whoever get what nature of judgment or arbitration award, you will be feeling that hapa mimi nimeshindwa kwa sababu sikuwa na pesa, which is not the point.
Pesa.
Which is not the point. I've been an advocate for quite a period of over 20 years, and I know very well that kuna kesi sisi na mimi nimefanya ya mashamba na ya zingine tofauti tofauti. Mtu akishindwa anasema huyo jaji amekuwa bribed. Yet I know very well ni kesi ya huyo mtu haikuwa mzuri or it was not presented well and there were no facts placed before the magistrate or the judge. Na sasa the judge is accused of obtaining money so that he can sway the judgment in favor of one of the parties. So when Raila talk like that, it supports those people who says that you cannot get judgment, good judgment without corruption, which is very unfair.
When we continue kwa hii trajectory ya kusema hili na hili, ni kweli kuna wale ambao ni wafisadi na tutakubaliana kuanzia wananchi mpaka kule juu kuna shida ya ufisadi, lakini wakati ambapo the institutions zenye zinahitajika na wananchi kuwatetea na kutunga sheria kuwatetea katika maswala yanahusiana na kupata haki, wakati ambapo zinatajwa katika ufisadi.
Wajua, mimi vile naona ni kama uko campaign, unasema opponent huyu ni mbaya, opponent huyu ni mbaya, alafu unasema wewe peke yako ndio mzuri. Hii statement ya president is extremely dangerous to the country because inataka kuerode the other arms of government. Sasa abaki yeye peke yake ndiye messiah. Mimi, this is the making of a dictator. This is the making of an authoritarian ruler. Kusema huwezi pata haki katika kotini, huwezi pata haki katika bunge, ni mimi peke yako, mimi peke yangu ndio Mesaya, nitakupeleka mbinguni, nitakupeleka kila pahali. Mimi narudia kila pahali Wakenya wamesema kama anajua lolote kuhusiana na ufisadi, hatujakataa kunaweza kuwa kuna ufisadi na ufisadi iko. Ile kitu ya muhimu sana na ni kuchukua vyombo ambavyo vimepewa mamlaka katika katiba wafanye kazi yao. Yeye kama mtu ana evidence aende apeane, na kesho yake kila mtu aende kotini. Hii ni kitu ya aibu sana. Yaani ukitembea kila pahali, kila mtu anakuona wewe ni mfisadi.
Wacha nisome hata hii arafa ndio usikie. Liz, wabunge ni wafisadi kwa sababu mbunge wetu wa Garsen anatoa basari kwa ukabila. Kioromo ndio inafaidika kwa baadhi ya watu. Bunge ni fisadi dunia nzima, dunia nzima ya Kenya, only a fool hajui, hawana huruma na wananchi, ni God tu atatusaidia. Hatuamini wabunge wetu wote ni we wacha usiwaite mashetani, ni wanadamu. Hello waheshimiwa, mimi sidhani kama mfisadi mkuu ni rais mwenyewe, hawa viongozi wengine watafanya hivyo jamani. Hello Liz, Kevin Luyali nasikiza kutoka Kitale. Uliza hawa waheshimiwa, je, wanapewa mlungula ndio wapitishe miswada?
Hapana, mwambie hapana.
Rais amesema wacha ukiandika matusi yeyote, kindly I'm not going to read. Manake hapa tuna address matters kwa heshima. Radio 47, ni ukweli kwamba wabunge ni slippery sana, hawawezi kuwashika, kazi yao ni kuchezea akili zetu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wakati huu, na tunakubaliana you guys will need to do an extra job to salvage or even to save the image ya parliament.
Totally agree with you. I totally agree with you. Na this hii problem ilianza, vile nimesema, ilianza siku za Uhuru Kenyatta.
Sasa imekuwa worse. Wajua Liz, mimi wanga nakaa bunge na participate in law making process. Unaweza ona pahali ambapo inafaa urekebishe, lakini vile watu fulani wameambiwa usikubali hayo, wanakataa.
Umesema ilianza kwa wakati wa Uhuru Kenyatta na ikanikumbusha bunge wakati ambapo lilianza kuelekea, wabunge walianza kuelekea Ikulu kabla ya kupitisha miswada yote. Sio wakati huu Rais William Ruto peke yake, ni katika actually the last regime yote, miswada mbalimbali ulikuwa unapata kuna convening, mnachukua direction, kumaanisha kwamba mliachilia uhuru wenu.
Abana, hapo nitakucorrect. One thing, there is what we call whipping the members.
Na, is it not taking direction?
Whereby, no, that's why I'm telling you, hata Uhuru, wakati wa Uhuru Kenyatta mimi nilikuwa wa Jubilee.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa Oundo alikuwa pande ile ile yake hiyo, amezoea kukaa upande hiyo. Sasa hiyo opposition. So what I want to tell you is good to know the truth.
Ehe. Ehe.
You know, when the president is the leader of a party and he has members of his party and he wants to have to be assisted to pass a bill or a motion or something in
Yes.
Assisted.
parliament, to be
Do you need to be assisted
Assisted.
assisted, yes,
or you need kama
Assisted.
to be assisted so that he can be able to implement the party policy.
mbunge kujua? Ehe. Ehe. If a bill is good, mheshimiwa, does the
Yes.
Do you need to be assisted?
You know what you should understand, every government has its own policy.
president need anything to do with assistance? Yes.
And tuseme kama mimi sasa ni wa UDA, and there is that manifesto which we went out selling to the people at wakati wa campaign.
Ehe. Mm-hmm.
Now, and the president feels that this is the time now when that bill to implement what I told people is coming to parliament. And I have not called my members of the party for a period. I want them now to come so that I explain them my position.
Do you agree with Kenyans kwamba wakati ambapo mlianza kuketi Ikulu katika Uhuru, uchaguzi, not uchaguzi, serikali iliyopita, serikali hii, hapo ndio hata kama na Wakenya wanazungumzia finance bill ambayo
Yeah.
And you know,
ilileta shida, hapo ndio shida yenu ilianzia?
nataka kukuambia kitu kimoja. Unajua Oundo aweza kuwa ni mtoto kidogo. Mimi nimekuwa hapo hata wakati wa Moi na wakati wa Kibaki.
Yes, mlikuwa mna convene Ikulu?
Nataka kukuambia hata kama wakati wa Moi mimi nilikuwa student leader, and I used to see parliamentary group visiting the president, KANU wote wakienda kwa rais kuelezewa mambo fulani na fulani na fulani.
Ehe. Ehe.
So for members of parliament of a party group going to visit State House is not unique, because unasikia hata conference, hata Congress Trump anakutana na watu wa chama yake na wengine wanakutana na watu yake. That's common.
It's common when you are going to visit on other matters, but when you are caucusing kuhusiana
Which other matters now other than the matters of the president is the policy.
Now, Liz, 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 Liz,
Is the policy.
Uzuri ni kwamba mbunge mwenzako yuko hapa hata kama unamuita kwa opposition.
Liz, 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 Liz,
No, I mean, amekuja wakati wa Uhuru Kenyatta na ndiye ameanza kuona, so he is finding it to be unique. But that's not the case.
Liz, Liz, wacha niambie mwenzangu, in the just this government ya Trump, Trump alipokuwa anataka kupitisha bill ya fulani ya finance bill ya budget, wabunge wake wa conservative walimkalisha, wakamlazimisha lazima abadilishe mambo kadha wa kadha ndio ingiane.
Yes. Yes.
Hawa wenzetu wakienda State House ni kusomewa one rail, one way traffic.
No.
Hakuna yeyote haijawahi
I don't do you know why? Ask me.
Ilikuwa ina happen wakati wa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu?
hata mpaka wa leo inaendelea kufa.
So you failed your people kwa kukua one way traffic as well.
No.
Atuambie siku gani ambao wameenda State House wakaambiwa wakuja wafanye XYZ wakapinga.
Tumepinga hii.
Nini?
Hakuna.
Tumesema kama hiyo Trump vile anakaa wajumbe wako wanamwambia hivi. Yetu ya finance bill. What I do remember, we went to State House first. We were told about the clauses and so on, and we read it among ourselves and so on. We disagreed with the president in this form. First instance, you know, when you don't know, you don't know. And it's better to be informed so that at least you can argue on the point of knowledge. We told the president that you cannot increase the price of ugali. You cannot increase the price of maziwa, mikate, na hii yote. Na president akatuambia basi rudini bunge. Mukaone hiyo imekuwa. Oundo knows very well that the first finance bill, everything up to and including the land rates, mashamba ya nyumbani ilikuwa imewekwa rates. Ile mashamba yetu ya peasant walikuwa wamewekewa rates.
And still what Kenyans wanted bado mkapitisha.
I'm telling, nakwambia hata hiyo ilikuwa imewekewa. Ile mashamba ya babako huko nyumbani Kitui ilikuwa imewekewa rates.
Nani alikuwa ameweka? Ni rais.
Haya ni rahisi. Sasa tulipoenda, that's what I'm trying to tell Oundo.
Sasa
So when we were called, the president trying to listen with us. We told him that this cannot work.
This country is not like this.
But still what Kenyans were calling for, mliwafail.
That's what I'm telling you. Lakini you see now you are not understanding even what I'm telling you.
I really?
The president, we argued with them and we agreed that we must remove land rates, we must remove prices hiyo ya mikate, taxes, na tukareduce.
We agree. Hapo nakubaliana na wewe manake
Kama mimi, even I said even before people. So when we went back to parliament after the amendment, I said, now look at it. Mashamba rate imetolewa, mikate imetolewa, and maziwa imetolewa, and those are my conditions. Why can't I pass the finance bill?
The other issues zenye Kenyans never wanted bado mkapitisha.
Now, the other issues, you see now, as a representative of the people, also I have knowledge. Not that whatever you say out there, I cannot think on myself.
Do you know that?
As a representative of the people, you must have the ability to think on their behalf. That's why you cannot be all of us to be in parliament.
Thank you. Asante kusema hilo, but do you agree also you went to represent their interests zenye wao wanataka pia?
Yes, I want to represent their interest. And their interest is like the way I argued as per my constituency, because it's a rural constituency, that mashamba, avocado, kahawa, maziwa yote hiyo isiwekwe shilingi 5, ili ikuwe imewekwa lita 1 shilingi 5 ya maziwa na avocado.
Ilikuwa imezika na ukaignore vitu zile zingine.
Tukatoa zote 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 zile zina affect watu wangu.
Niruhusu
Oundo angetoa yake ya miwa na mtu mwingine atoe yake, mwingine atoe yake.
Unajua nyinyi wawili, ninataka kukamilisha hili niingie kwa swala lingine kabla hatujakamilisha. Lakini mnajua, mna agree kwamba Kenyans don't see the 13th parliament as independent as it should be.
It has never been seen.
100%. In fact, this is the worst parliament in terms of representation, independence, delivery of service, quality of debate, quality of the bills.
Yes.
This is the worst.
Why don't you just resign? Because it's worst of the worst
Why can't he resign? I'm asking,
It's the worst.
parliaments.
why can't he resign if it's the worst parliament?
It's the worst. Because Mwesh, let me ask you, honestly, do you feel like you're representing your people
Yeah, why is he in the
Yes, I do. And whether they listen to what I tell about my people or not, I leave it to God.
in a worst parliament?
Many times tumesimama tukasema hii hayotutaki, wakaforce through.
Yes.
Zingine zikaenda koti ikatupilia mbali,
democracy?
Yes.
zingine zikaenda Senate zikakwama, zingine wakazua tu.
Yes.
Kwa sababu hawa
So you are there because you are there to be heard, but you know nothing will pass.
yes, that's because that's what Article 95 inasema.
All right.
We must represent our people.